Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu watatu akiwemo kikongwe mwenye umri wa miaka 84 wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kukutwa na silaha aina ya Gobole iliyotengenezwa kienyeji huku akidaiwa kuishi nayo eneo la ndani ya dampo la kutupa takangumu baada ya kujenga kibanda kata ya Mafisa mkoani Morogoro. Akizungumza na MCL Digital mjini hapa leo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema watuhumiwa hao walikamatwa jana muda wa saa 7 mchana na kushikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi pamoja na upelelezi.
Watu watatu ambao ni watu wazima na kijana mmoja, na tunafanya mahojiano ya kina kuhusiana na tuhuma walizonazo za kukutwa wakiwa wanamiliki silaha iliyotengenezwa kienyeji ikiwa na risasi za shotgun zipatazo 7, unga wa baruti ya kulipulia silaha, lakini pia tumewapata na vimiminika na unga mwingine ambao bado tunaufanyia uchunguzi ili kubaini ni unga wa aina gani. Tulipokea taarifa kutoka kwa wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro ambao walikuwa wanafanya operation ya kuondoa watu wanaokaa pasipo utaratibu kwenye maeneo ya kutupa taka, yani madampo.
Upatikanaji wa silaha katika eneo la dampo la Mafisa limetajwa kuwafumbua macho serikali katika suala la ulinzi na usalama, ambapo wahalifu wamebuni mbinu ya kujificha kwa kigezo cha kuokota mali chakavu kisha usiku kufanya uhalifu.